Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha tena kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili tena ya kujifunza neno la Mungu. Na ninatumai umekuwa ukinifuatilia masomo haya, na siku ya leo nina somo lingine jipya ambalo nimelipa title Sabato ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya siku hii njema na wakati huu mzuri umetuamsha salama. Ninakushukuru e Bwana. Ninaliita jina lako sahihi na wakati huu ambapo siko peke yangu bali niko pamoja na huyu mtu ambaye anasikiliza na tumejikusanya kwa ajili ya jina lako. Ninaomba Bwana uwepo wako uwe pamoja na sisi, ukazungumze na sisi, ukatusaidie, ukatuwezeshe kuelewa. Roho Mtakatifu, ninaomba nisaidie niweze kulifundisha neno lako kwa namna ile ambayo unataka wewe nilifundishe. Roho wa Mungu ukanipake mafuta mabichi kwa ajili ya kunena neno lako kwa ujasiri na kulinena sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninateka kila fikra na mawazo yote yakapate kumtii Kristo saa hii na wakati huu, na mtu huyu anayenisikiliza moyo wake ukapate kufunguka na akapate kulielewa neno la Mungu, na zaidi ya hayo Roho Mtakatifu ukamsaidie aweze kupata mafunuo mengi zaidi kutokana na neno hili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru sana wewe ambaye umejiunga sahihi pamoja na mimi, na ninakukaribisha kwa ajili ya kusubscribe kwenye hii video ambayo utakuwa unaiangalia sasa hivi, pamoja na kulike na pamoja na kucomment. Ukilike inasaidia watu wengi wapate kuiona na kujifunza, kwa sababu nia ni kusambaza neno la Kristo, kuisambaza kweli ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa una like ni kwamba unaendelea kusambaza ile kweli ya Mungu na kila mtu inapata kumfikia. Kwa hiyo unakuwa ni sehemu ya kupeleka injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pia hata ukishare vile vile unakuwa uko katika sehemu ya kusambaza injili ya Yesu Kristo. Sasa turudi katika neno la leo ambalo linasema sadaka ya Bwana. Kwa majina naitwa Veronica Hollela. Sabato ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unasikia, najua umeshasikia mara nyingi sana Sabato na neno Sabato umeliona kwenye Biblia, umesikia kwa watu mbalimbali kuhusiana na Sabato na hili neno Sabato. Kwanza kabisa lazima ujiulize Sabato, neno lenyewe Sabato lina maana gani? Neno lenyewe Sabato ni neno la Kiebrania, Shabbat. Ni neno la Kiebrania ambalo linaitwa Shabbat, ambalo maana yake pumzika. Pumzika. Na neno hili lilitoka kutoka katika kile kitabu cha Torati. Mungu alipokuwa ametoa zile sheria za kwake, vile vibao viwili vya amri zile 10 ambazo alimpa Musa, ambayo ilikuwa ni agano. Unajua amri 10 zile za Mungu ilikuwa ndio agano ambalo Mungu alikuwa anafanya na watu wake, na akatoa amri ya kama agano ya kwamba wao watakuwa wakimwabudu Mungu yeye peke yake. Na zile amri ilikuwa ni ishara ya kwamba yeyote ambaye anamtaka kumwabudu Mungu peke yake atafuata ile Torati, na atakapofuata ile Torati na maagizo yote ambayo ameyatoa, basi huyo Mungu na yule mtu wanakuwa katika agano, wanakuwa katika kitu kimoja na katika hayo mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja ya amri 10 za Mungu ambazo zilikuwa kwenye kile kibao ambacho Musa alipewa ilikuwa ni kuikumbuka siku ya Bwana na kuitakasa. Na hii tunaipata kwenye kitabu cha Kutoka 20, Kutoka 20 kuanzia ule mstari wa 8 mpaka wa 11. Ikumbuke siku ya Bwana, siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba Ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hiyo Mungu aliibariki ile siku ambayo alistarehe. Baada ya kumaliza uumbaji, akaumba mbingu na nchi, akaumba mpaka siku ya sita, akaumba mwanadamu. Baada ya hapo akastarehe. Kwa hiyo ile ndio maana ikaitwa sasa Sabato, maana yake starehe, pumzika, starehe. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopumzika akaita Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona wakati wa kipindi kile cha Torati, Mungu alikuwa akitoa maelekezo mbalimbali ambayo alikuwa anawaongoza watoto wake ambao ni wana wa Israeli. Alikuwa akiwaongoza kwa namna ya kuishi. Alikuwa akiwa anatoa maelekezo kuhusiana na vyakula. Alikuwa anatoa maelekezo kuhusiana na namna ya kufanya ibada, namna ya kutoa sadaka, pia kuhusiana na majira. Mfano anaweza akasema kwamba labda mwaka wa sita utafanya hivi, ikifika mwaka wa saba itafanya hivi, ikifika mwaka wa Sabato, kulikuwa na mwaka wa Sabato, kwa na mwaka wa Sabato utafanya hivi. Kulikuwa na siku ya fulani fanya hivi. Kwa hiyo Sabato iliwekwa kama ishara kati ya Mungu na wanadamu ya kuwa Mungu ni Mungu wa utakaso. Tukisoma katika ile Kutoka 31 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye nyinyi. Kwa hiyo Sabato, Mungu akaifanya Sabato, akaiweka ikawa iwe kama ishara ya kwamba Bwana Mungu ndiye Mungu wa Sabato, ndiye Mungu wa utakaso, ndiye Mungu anayetamani na anapenda rehema. Ndio maana ya ile Sabato kuwepo kama ishara. Sawa sawa tu na vile ambavyo Mungu alikuwa akifanya kuhusiana na ibada mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika hekaluni. Ni sawa na vile ambavyo Mungu alitengeneza ile Ark of the Covenant au sanduku la agano. Ukirudi nyuma ukaenda kusoma kwenye, ukasikiliza kwenye masomo yangu mengine, kuna somo nimelifundisha kwa lugha ya Kiingereza ambalo linaitwa The Ark of the Covenant. Ukienda kuisoma, kulisikiliza, utaelewa zaidi ni nini inamaanisha. Kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu aliwaambia kipindi kile wana wa Israeli, ambayo sasa hayo mambo kwenye ambayo yalikuwa ni yametokea kwenye Agano la Kale yakaja kuwa utimilifu kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo siku hii ya Sabato ilikuwa ni siku ya utakaso, na mtu yoyote ambaye alikuwa haifuati hiyo siku ilikuwa ni anastahili kufa. Yaani kwamba lazima uifuate hiyo siku, siku ya Sabato. Hatujaambiwa ni siku gani, hatujaambiwa ilikuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi au Ijumaa au Jumamosi au Jumapili. Lakini neno la Mungu linasema tu ilikuwa ni siku ya saba. Hatujui siku ya kwanza Mungu aliumba ilikuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano au Alhamisi. Ila tunaambiwa tu ni siku ya saba. Fanya kazi zako zote siku ya sita, siku ya saba ufanye nini? Upumzike. Lakini baada ya hapo, kwa sababu ya mapokeo na dini ya Wayahudi kulingana na kalenda yao, wakaiweka siku ya Sabato au siku ya kupumzika. Yani kalenda yao ilikuwa inaishia Jumamosi. Kalenda yao ilikuwa inaishia Jumamosi. Jumapili ilikuwa ni siku yao ya kwanza. Jumapili ilikuwa ni siku yao ya kwanza. Sasa sijui, nafikiri mpaka sasa hivi ni hivyo. Ni siku yao ya kwanza. Kwa maana kuna kalenda mbalimbali. Hata unakuta wakati mwingine kuna Wachina wanao wana kalenda zao, sijui wa Marekani wana kalenda, lakini kuna kalenda ya ujumla ya Kiroman ambayo ndio inafuatwa.
Umeona? Lakini kuna kalenda ambazo unakuta kuna nchi zina kalenda zao, kuna miaka yao, unakuta kuna wengine wana celebrate mwaka mpya. Wachina unakuta wana celebrate mwaka mpya mwezi wa sita, ambao sisi tunaona mwezi wa sita, wao wanaona ndio mwaka mpya. Wengine wana celebrate mwaka huu. Kwa hiyo kuna kalenda zile ambazo tunazijua za hapa duniani, ambayo wao walikaa wakatengeneza wakaona kwa kalenda siku ya mwisho ni ya saba. Amini, siku ya mwisho ni Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sabato ilikuwa ni moja ya sikukuu takatifu kwa sababu katika kipindi kile cha Agano la Kale kulikuwa na sikukuu mbalimbali ambazo Mungu alizitenga kama sikukuu na akaona kama ndio sikukuu takatifu. Kwa hiyo mojawapo ilikuwa ni Sabato. Sikukuu nyingine ilikuwa sikukuu ya Pasaka, siku nyingine ilikuwa ni sikukuu ya mkate uliotiwa chachu. Hizo zilikuwa ni sikukuu ambazo zilikuwa ni sikukuu za Sabato ambayo Mungu aliiweka kwa sababu maalum. Na nimeshazungumza hapo mwanzoni kwamba Sabato ni nini? Sabato iliwekwa kama ilikuwa ni siku ambayo imewekwa, Mungu alijiwekea kama ishara kati ya Mungu na wanadamu kuwa Mungu ni Mungu wa utakaso. Mungu ni Mungu wa utakaso. Na tunakuja huku kwenye Waibrania 4, Waibrania 4 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waibrania 4 mstari wa 10. Huu tutasoma baadaye. Huu tutasoma baadaye. So Waibrania 4:10. Hebu tuangalie. Yes. Ile Wakolosai 2:16. Wakolosai 2:16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au sababu ya sikukuu au mwandamo au mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mambo hayo ni kwa habari ya kivuli cha mambo yajayo, kwamba ni mambo ambayo yaliwekwa kama kivuli cha mambo yajayo. Unapoongea kivuli maanake nini? Unapoongea kivuli inamaanisha kuna taswira halisi alafu kuna kivuli. Kwa hiyo mtu anaweza akaona kivuli, lakini kivuli sio taswira halisi, bali kuna taswira halisi ambayo hiyo taswira halisi tunakuja kuiona kwenye Agano Jipya. Nimeshasema mwanzoni kwenye masomo yangu yaliyopita. Unaposoma Agano la Kale, soma na Agano Jipya. Na Bwana Yesu anasema kwamba nimekuja kuitimiza Torati, wala sikuja kuitangua. Kwa hiyo kile ambacho amekisema kwenye Agano la Kale, kwenye Torati, kinaendelea na kinakuwa na mwendelezo kwa ajili ya kukitimiza. Kwa hiyo ni mambo ambayo mengi yaliyotokea kipindi cha Torati yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo ambayo yamekuja kutimizwa katika Injili ya Bwana Yesu Kristo. Kwa nini nasema sasa ni kivuli cha mambo yajayo? Bwana Yesu anasema kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato. Kumbuka kipindi kile ambacho walikuwepo, Yesu alikuwa na wanafunzi wake, walikuwa wanatembea kwenye shamba, wakawa wanakata nani, wanakula. Kumbuka kwenye moja ya sheria kwenye Sabato ni kwamba ni siku ya kustarehe, hutaki kufanya chochote, hutakiwi hata kwenda hata kuchuma, yani hakikisha kwamba umepika chakula chako, umefanya nini, hakikisha hufanyi kitu chochote wala kazi yoyote kwa ajili ya siku hiyo. Kwa hiyo wanafunzi wake wakawa wanakata na Kuchuma masuke kwa ajili ya kula. Wakamwambia, kwa nini wanafunzi wako wanaivunja hiyo sheria? Kwa nini wanafunzi wako wanaivunja hiyo Sabato? Na Yesu alikuwa anaonekana kama yeye ni yuko kinyume na Sabato. Ndio alivyokuwa anamuona Mafarisayo. Walikuwa wanamuona anaenenda kinyume na yale maelekezo aliyopewa siku ya Sabato. Lakini Yesu akawa anatolea mifano. Hamkuona kilichotokea wakati wa Daudi, jinsi alivyoenda akapewa ile mikate ya onyesho. Hiyo nafikiri hiyo unaweza ukaipata kwenye, unaweza ukakipata kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Utaenda kusoma Samueli wa kwanza 21 mstari wa kwanza mpaka wa 6, na ni Samueli wa kwanza mstari wa 21 mpaka mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 6, pamoja na kitabu cha Leviticus au Malawi, mambo ya Walawi 6:12 mpaka 13. Mambo ya Walawi 6:12 mpaka 13. Utaona kile ambacho kilitokea, na kwamba akasema hamuoni kwamba na makuhani huwa wakifanya hivyo, wakivunja Sabato katika hekalu. Je, mimi sio mkubwa kuliko hilo hekalu? Kwa sababu yeye ndiye Bwana wa Sabato. Unajua, unapokuwa Bwana inamaanisha uko juu ya jambo fulani au ya watu fulani. Unapokuwa mtumwa unakuwa uko chini ya mtu fulani. Unapokuwa bwana unakuwa uko juu yake, inamaanisha kwamba una mamlaka. Unaweza ukasema jambo lisikike na lifanyike kwa sababu uko juu ya jambo fulani. Kwa hiyo Yesu Kristo anaposema kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato, inamaanisha yeye ndio hiyo Sabato. Yaani ni kama kusema kwamba yeye ndio hiyo Sabato. Na pale mbele anasema kwamba Mungu anataka sana, anataka rehema na si sadaka. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyoelezea pale mwanzoni, Sabato ilikuwa ni ishara ya kwamba Mungu ni Mungu wa rehema, ambayo hiyo ishara imekuja kutimizwa kwa kuja kwake Yesu Kristo. Yaani imekuja kutimizwa kwa kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Ndio imekuja kutimizwa kuhusiana na rehema. Na ndio maana sasa hivi tunaweza kukikaribia kiti cha rehema mbele za Mungu ili tuweze kuipata hiyo neema. Na kila siku yatakiwa iwe siku yako ya utakaso. Siku yako ya kujitakasa, sio siku maalum. Ni siku yako kila siku yatakiwa iwe siku yako ya utakaso. Yatakiwa iwe siku yako ya kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwamba Yesu Kristo yeye ndiye Bwana wa Sabato. Kwamba yeye ndiye aliyeanzisha, ndiye mwanzo wa mwisho, ndiye Alfa na Omega wa Sabato, ndiye Alfa wa hiyo Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Omega, ndio alikuwa anajaribu kuambia mimi ndio Alfa, ndio Omega wa hiyo Sabato. Na akaponya kipindi cha Sabato. Akaponya siku ya Sabato, akaponya watu, akafufua wafu, akafanya miujiza, akafundisha, alifanya kazi zote siku ile ya Sabato. Na hiyo ilikuwa ni kuwafundisha, kuwaelekeza, ingawa wao walikuwa wanasema kwamba hapana, huyu anakuwaje sasa mtakatifu? Kwa sababu kama angekuwa ni mtakatifu asingefanya hichi kitu, kwa sababu walikuwa wenyewe wanachukulia kwamba kufanya kinyume siku ya Sabato ni dhambi. Kwa sasa huyu mbona anafanya kinyume na ile sheria iliyowekwa, lakini bila kujua kwamba yeye hakuwa anafanya kinyume, bali alikuwa anatimiza, anaileta Sabato katika uhalisia. Anaileta Sabato katika uhalisia. Na ndio maana unapompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapotubu na kuziacha dhambi zako na kumfuata na kumkiri Yesu na kumfuata yeye mwenyewe Kristo, unakuwa unaishi sawasawa na neno lake, sawasawa na zile amri zake, unakuwa umeishi katika utimilifu. Unaishi katika utimilifu wa Torati. Na huo utimilifu wa Torati ni pamoja na hiyo Sabato. Bwana Yesu asifiwe.
Unakuwa umeishi katika ule utimilifu, unaishi katika rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alionyesha kwamba ni halali kufanya mema siku ya Sabato, ni halali kuifanya kazi ya Mungu siku ya Sabato ya kipindi hicho ambapo wao walikuwa katika siku hiyo ya Sabato. Na katika kuabudu na kumsifu Mungu na kusali, hakuna hukumu ya ni lini wewe unatakiwa kusali, ni lini wewe unatakiwa kuabudu na kumwabudu Mungu. Na ndio maana kwenye hicho kitabu ambacho nimekisoma cha Wakolosai 2:16 inasema mtu asiwahukumu kwa habari ya Sabato, kwa habari ya mwandamo wa mwezi, kwa habari ya, yani mtu asiweweke hukumu. Kwa sababu wewe unayeamua kwamba nimeichagua siku hii kuwa ndio siku yangu ya kuabudu, Mungu atakukubali na atakubaliana na wewe kwa habari ya siku hiyo. Kwa hiyo hata wanafunzi wa Yesu, yani katika ile kanisa la kwanza, walianza kukusanyika katika ibada kuanzia ile siku ya kwanza ya juma ya kufufuka kwa Kristo, wakaanza kukutana. Kwa hiyo hatuhukumiani kwa habari ya siku gani unatakiwa kuabudu. Hatuhukumiani kwa sababu huyu anaabudu siku ya Jumatano, huyu anaabudu Jumamosi, huyu anaabudu Jumapili, huyu anaabudu, nikimaanisha anafanya sala zake za kukusanyika kwa pamoja siku fulani. Kwa hiyo hakuna siku maalum. Kwa hiyo Waebrania ile 4:16, basi na tukaribia kile kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Na ndio maana sasa hivi tunatakiwa kukaribia kiti kile cha rehema na kupata neema, kwa sababu Kristo ndo amekuja kuifanya Sabato kuwa katika uhalisia, kwa sababu yeye ndio Bwana wa Sabato. Na Mungu alivyokuwa akiumba, aliumba na siku ya saba akapumzika. Naye Kristo Yesu alipotumwa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, alifanya kazi ya Mungu na sasa hivi yupo katika starehe, amepumzika. Kwa hiyo ni kama na yeye yuko katika nini? Sabato, ambayo tunaipata kwenye kile kitabu cha Waebrania 4 mstari wa kuanzia wa 9. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Kwa hiyo amestarehe katika kazi yake kama Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Kwa hiyo na sisi tutakapokuwa tumenyakuliwa na kwenda kukaa naye katika hiyo starehe, yani katika Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kukaa naye katika hiyo Sabato au katika hiyo starehe. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza kwa habari ya kivuli. Tukiangalia kipindi kile cha Torati, walikuwa wanaambiwa watahiri watoto siku ya Sabato. Kwa hiyo mtoto yeyote alikuwa akitahiriwa siku ya Sabato. Na sasa hivi baada ya Kristo, kipindi cha neema, tohara hii ambayo Mungu aliamuru inakuwa sio tohara tena ya kimwili, bali ni tohara ya kiroho. Sio kama naeleweka. Tohara ya kimwili ipo kabisa, inaendelea mpaka leo, lakini sio kwamba hiyo tohara ya kimwili ambayo inafanyika sasa hivi inafanyika kwa namna ya kiutakaso kama ilivyokuwa ikiamuliwa na Mungu kwa wana wa Israeli kipindi kile. Kumbuka nimesema Torati na mambo, kuna mambo ambayo yamefanyika ni kivuli cha mambo yajayo, lakini pia tunasema kwamba ni mambo ambayo yanakuja kutimizwa katika Injili, katika kipindi cha neema. Tukiangalia Wakolosai 2 Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika kile kitabu cha Wakolosai 2:11, neno la Mungu linasema, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Tuanze mstari wa 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Na nyinyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Unapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapotubu dhambi zako, roho yako inapatana na Mungu. Kwa hiyo roho yako ikipatana na Mungu, unakuwa umezaliwa upya katika roho, yaani umefanywa tohara katika, yani ndio kwa jinsi neno la Mungu linavyozungumza. Na jaribu kulielezea vizuri ili upate kulielewa kwamba tohara katika ulimwengu wa roho inafanyika fanyikaje. Tohara hii ya ulimwengu wa roho ni pale unapopokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanyika kuwa safi na unafanyika upatano na unapatanishwa, roho yako inapatanishwa na Mungu, kwa sababu Mungu anakaa patakatifu. Kwa hiyo unapotubu, sio kutubu tu na kuiomba hiyo damu ya Yesu, kuiacknowledge damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu pekee ndio yenye kuweza kufanya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kutubu kama kutubu kwa kawaida tu bila damu hiyo ya Yesu, bado hujaifanya hiyo tohara kwa ukamilifu. Lakini unapokuwa umetubu na damu ya Yesu ikakutakasa na kuomba damu ya Yesu ikusafishe na ikutakasa, unakuwa umepata tohara ya kiroho, ambayo hiyo tohara kwenye Agano la Kale tunaambiwa ilikuwa inafanyika wakati wa Sabato. Na hiyo Sabato tunaambiwa ni nini? Ni ishara ya kwamba Mungu ni Mungu wa rehema. Na unapoifanya hii tohara nyingine, unaifanya hiyo tohara, unaomba kwanza Mungu akusamee, unaomba toba. Kwa hiyo unaingia pale pale kwenye rehema, kwenye ile ile Sabato, kwenye ule uhalisia ambao Mungu anataka ukae. Sijui kama anaeleweka. Uhalisia ambao sasa ulikuwepo kwa habari ya Sabato ni kwamba Mungu, mtu anatakiwa atubu, atakaswe, afanyiwe tohara katika roho yake na kupata utakaso kwa damu ya Yesu Kristo, na apate rehema na roho yake ipatane na Mungu, na hapo kuwe na nini na kuwe na mahusiano, na hilo ni agano la milele. Agano la milele limeanzia kutoka agano la kale ambalo lilikuwa ndio agano na Sabato likuwepo humo, ambalo linaendelea kwenye agano jipya, na hilo ndio agano la milele. Ndio maana unapopokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako na roho yako inapopatana na Mungu, roho yako itakapokwenda mbinguni inaishi milele. Na ndio maana unaitwa kwamba wewe ni mtu unayeishi milele. Haufi, roho yako haitakufa pale ambapo unakuwa umeokoka, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Linakuwa ni agano la milele, agano la damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukisoma kwenye kitabu cha ukisoma huku kwenye kitabu cha Kutoka hii 31 utaona kwamba hii nini Torati nini Sabato ilikuwa ni agano la milele ambalo lilikuwa linaheshimiwa na liwekwa kwenye zile mbao mbili. Kwa hiyo ile agano la milele bado lipo ambalo limekuja kutimizwa kwenye agano jipya. Nafikiri tunaelewana hapo. Ni agano lipo ambalo limetimizwa katika agano jipya na mpaka sasa hivi tunaendelea, ni agano la milele. Na kwamba unapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na unapofanyiwa tohara ya roho, yani utakaso wa roho yako na kuishi katika kujitakasa, hilo ndio agano la milele, agano la damu ya Yesu, ya kwamba wewe utaishi, no, roho yako haitakufa bali utaishi milele, kwa sababu baada ya hapa kuna maisha Ya milele. Maisha ya duniani ya muda mfupi. Baada ya hapa kuna maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maisha ambayo yako katika mbingu, ufalme wa mbinguni. Katika ule ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuishi katika kujitakasa. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika pale unapompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatubu na unaishi katika toba na unaomba utakaso wa dhambi zako zote kwa damu ya Yesu. Naamini utakuwa umenielewa kwa habari ya Sabato. Naamini utakuwa umenielewa. Kama kuna namna fulani ambayo hujaelewa vizuri, basi naomba uandike kwenye comment au uniulize. Namba yangu ya simu iko hapo, unaweza ukanitumia message au ukanitumia WhatsApp, ukaniuliza kwa habari ya kukupa class qualification zaidi. Maana ninajaribu jinsi ya kuiweka vizuri ili upate kuielewa kwamba Sabato ipo na Sabato hiyo, yani siku yako ya, yani katika kukaa katika kustarehe kwako bado kupo. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa katika siku yenye kujitakasa bado kupo, kwa sababu unapokuwa umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa umeitimiza ile Sabato. Unakuwa umeitimiza ile Sabato, na ile ishara inakuwa imetimilika, kwa sababu unaishi, umetubu, umeokoka, lakini unaendelea kuishi katika kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Unaendelea kuishi katika kujitakasa. Lakini na pia hakuna siku maalum. Kwa sasa hivi hatusemi kwamba kuna siku maalum ya kwamba hii ndio siku unayotakiwa wewe ukae katika utakaso. Siku zote unatakiwa kuwa katika utakaso. Siku zote unatakiwa kuwa wewe mtu wa ibada. Siku yoyote ile unaweza ukakaa ukakusanyika na wenzio na mkafanya ikawa siku yenu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuwezi kusema kuna siku maalum labda ni ya Jumapili au na Jumamosi na wote tuko sahihi, hakuna ambaye yuko wrong. Hakuna mtu yoyote ambaye yuko wrong. Whether unaabudu Jumamosi au unaabudu Jumapili au unaabudu Jumatatu au Jumanne, iwapo unachokiabudu ni Mungu aliye hai, unaabudu katika roho na kweli, na kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na unaelewa nikisema wewe mwana wa Mungu namaanisha nini? Narudi pale pale, umeokoka, umpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe uko sahihi. Na ndio maana hata Paulo alikuwa anawaambia kwamba tusihukumiane kwa habari ya siku, kwa habari ya nini tunakula, kwa habari ya nini tunakunywa, kwa habari ya Sabato, kwa habari ya mwandama wa mwezi, kwa habari ya hizi sikukuu ambazo kwa wakati wa Torati zilitengwa kuwa ni sikukuu takatifu. Sasa hivi tunatakiwa kuwa constant katika kuishi katika utakatifu, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja siku yote. Haji Jumapili, haji tu Jumamosi, haji tu Jumatatu, haji tu Jumanne. Tunatakiwa wakati wowote tuwe tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii ikiwa unataka kumpokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yani uifanye Sabato ya kweli na kukaa katika utimilifu, umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa unataka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi unaweza ukafuata maneno haya pamoja na mimi. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu leo nikimaanisha kuziacha. Ninaomba damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani ifute na kuosha dhambi zangu zote. Unisamehe e Bwana. Leo hii nimeokoka. Leo hii nimeacha dhambi zangu zote. Leo hii nimeamua kumfuata Kristo. Leo hii nimeamua kumfuata Yesu Kristo. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kile kitabu cha uzima. Amen. Mungu akusaidie na akujaze Roho wake Mtakatifu unapoendelea katika wokovu. Basi nakupongeza umeokoka. Unaweza ukanipa taarifa kwamba umeokoka. Hiyo itakuwa ni jambo jema pia. Lakini endelea kukaa katika kanisa linalomhubiri Yesu Kristo na linalohubiri neno la Mungu. Sisi.
Sisemi ukae kanisa la muujiza, nakwambia kakaa kanisa linalohubiri neno la Mungu ili ukue katika roho na umfahamu na kumjua Mungu zaidi. Soma Biblia, ufanye Yesu awe personal, yani awe wa binafsi, sio wa watu wengine au wa watu wengi, ila wako binafsi. Mungu akubariki. Shabbat Shalom.